Shamba ya grandfather yenu ndiyo mna set aside place ya kuzikana. Kwani mnataka kukufa wote? Kamati ya roho chafu. Kama ni kuset place ya kuzikana, mnunue shamba mbali. Na ujue bado hiyo ni bad luck, but as long as si place mna shida, mkipita pita. Hebu imagine ati mumekata shamba kakuota na mna shida hapo mkirandaranda ati hapa ndio tunazikanga watu. Wacheni niwaambie na mfanye hiyo research. Sisi ni Waafrika, hizo vitu lazima tufuatilie. Kama sisi ni Waafrika, hakuna venye mnaweza set place ati ni ya kuzikana. Nakwambia watu hukufa. Life is spiritual. Hebu mfanye research uone place yenye watu wamekata shamba na ni yao. Unajua better place yenye mnanunua na si ya hata ya clan yenu. Watu hukufa. Niliona mwingine akiniambia, tulienda mazishi. Place yenye wanasema half acre iko karibu kujaa. Kaburi zimefuatana hivyo. Kamati ya roho chafu watu uzima. Kwanza unajua wenye mlizika wa kwanza wanaonanga ni kama mnawacheka. Place yenye mna shida tu. Unapatanga hivyo na no wonder unapata hata watu wanakufa young. Juu huyo demu aliniambia, tulienda place unapata kaburi ni fresh. Mnapata hata mumeenda mazishi mwezi wa tatu, kuna mwenye amekufa January. As in kaburi ni mingi fresh. Na ukiangalia yule mtu mwenye amekufa akiwa mzee ako na 50. As in watu wanakufa wakiwa young. Ukiambia watu ukweli hawatakange kufanya research, fanya research. Kaburi kama mnaweza set muweke ikiwa mbali, kwa sababu unajua huko aha, si place yenye mnashinda mkizunguka. Life is spiritual bana. The more mnapita pita hapo utastukia, kuna grandfather yako alikufa ana miss to grandkids. Do you know kuna jamaa aliniambia, mi unajua, hey, great grandfather aliacha nusu eka. Ati akasema hapa ndio grandkids wake watakuwa wanazikwa. Eish! Ati sasa makazini wake alikuwa ananiambia so far the last 5 years watu wamekufa 12. 12 miaka 5. You can imagine. Vitu zingine kataaneni nazo. Ikifika place unaona kwenu kuna place kumewekwa kwa kuzikana, ujue unaweza kuwa next. Kamati ya roho chafu utafanya aje ndio usikuwe next? Avoid kwenda hata wakiwa na occasions. Unaona kama hizi za dowry, hizi za circumcision, avoid. Jitenganishe na hiyo familia kwa sababu unaweza kuwa next. Unajua mnaweza kuwa mkiona kama ni jokes na mfanye research. Wale watu wajanja hawawezi kubali shamba ya great grandfather yao ikuwe kuna grave site. Tumutu tunasonganga kusonga kusonga kusonga. Utasikia kama tiara chafu ikisema hizo ni myth. Aha, fanya research. Avoid kuungana na hao watu hata kama ni wenu, jitoe. Na unakaa tu ukikumbuka Mungu, I'm not part of that family. Saa zingine inaweza fika place useme hata unaweza wa disown. Kwa sababu ni wale watu wanakuanga wamejiprepare na kifo. As in unacheza na kifo wewe. Niliona mwingine akisema ati January ndio niliingia shule, ndio nilizaliwa, ndio nilitahiriwa, sijui nini, vitu zinafuatana kama sita. Akasema hata labda akiwa mzee atakufa the same month, na si alikufa the same month. Kama tiaro chafu. Ile kitu unaongeanga. Mnaonyesha aje kifo, mnakuanga mmejipanga ikuje. Kifo ni kitu ya kucheza nayo kama tiaro chafu, ati mko prepared. Hapa ndio tunazikanga watu. Alafu mna shida ni place mnapita pita. Unastukia kuna kengine kanaona ni kama mnawacheka, kamoja kanakuja. Kamati ya roho chafu, ngoja usikie wengine wakisema hatu believe hizo vitu zimekuwa ziki happen kwa sababu watu wanataka kucopy wazungu. Wazungu ni watu wanakuanga emotional. Sisi hata kama ni Waafrika tunajua tutawahi kufa, but hatukuangi prepared. Aim ya kila mtu ni asikufe akiwa myoung. Ukufe ukiwa mzee. Lakini the moment mumeanza kuonyesha kifo mko prepared. You can imagine ati mtu ana set aside place ya kuzika grandkids. Huyo si ni mtu mwenye anataka mumfuate wote. Kamati ya roho chafu. Kuna mtu aliniambia kuna place alikuwa ameajiriwa kazi na unaona place yenye kuna kaburi, kaburi zilikuwa 8. Ati angeenda kupeleka fundi hapo. Saa zingine mimi naonanga kama ni cult. Ati alikuwa anaweka nyama hapo na ajui zilikuwa zinakuliwa na nani. Vitu zingine ni cult. So the moment hata Bible kwanza Bible inasemanga usihusike na maiti. Na usililie wafu. Saa zingine ni normal kulia juu uko na hiyo affection ya family. But unaona ni life, lazima watu wakufe, but kujionyesha, kuonyesha kifo, unaingoja, uko ready ikikuja. Kamati ya roho chafu, kama kwenu kuna hiyo kaburi, avoid hiyo family, nunua shamba kwingine juu unaweza kuwa next. Kwanza kama unajua faith yako iko down, maombi haiwezi kuprotect, wewe jitoe kwa hiyo familia. Kama wako na occasion hizo marituals za madowry za nini, jitoe. Nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Hizi vitu zimefanya watu wakufe wakiwa young. Juu unastukia, he, mwezi kumekufa mtu, after miezi 3 kumekufa mtu. Katana na roho ya kifo. Hata kama tunaelekea hapo wote, we are not ready. Sisi ni Waafrika, tunaogopa kifo hata kama tunajua hiyo ndio reality.
Kamati ya roho chafu, just creating awareness. I'm not against anybody, but kuambia tu ukweli. Mnajua kamati ya roho chafu itasema ni kuonewa ama ni propaganda. Fanya research yako. Anyway, thank you very much for your support. Continue to give me support. Subscribe to my YouTube channel. Nawapenda sana. Mwah.